Tumeenda kotini mara nyingi sana. Kilio chetu sisi tunachokitaka ni kwamba tuambiwe hii shamba ni ya nani, kwa sababu title ya yule bana ilikataliwa, transfer ikakataliwa, na kila tukienda kwenye mahakama tunaambiwa ya kwamba yule si yake na sisi si yetu. Tumehangaika zaidi ya miaka 20 na kuitafuta haki, hata saa hii bado tunatafuta haki kotini. Kwa hivyo kilio chetu sisi tuko hapa kwa tunamlilia rais wetu Ruto na jaji wetu Martha Koome atusaidie katika hii hali, maanake bila hivyo sisi hatuwezi faulu kule kotini. Tumeteseka muda mrefu sana kuitafuta haki, mpaka wazazi walipotea duniani kwa sababu ya shida ya hiyo shamba ambao makaburi yao ni haya hapa, na hata wakati wanaondoka hapa ni duniani, kesi tayari ilikuwa inaendelea, na bwenyenye yule hakuchukua hatua yoyote ya kwamba wasizikwe hapa wala kusifanywe chochote. Wazazi wakazikwa hapa, ikafanywa kila kitu hapa. Babangu akafa tukamzika, mamangu akafa tukamzika, babangu mdogo akafa tukamzika hapa shamba. Bwenyenye yule hana ruhusa ya kwenda hata mahali popote atukataze, kwa sababu anajua wazi hii shamba si yake. Shida ambayo tunaililia sisi koti, tunataka haki yetu. Maanake sasa tunaishi kwa hofu. Mabwenyenye ni watu wenye pesa, hatujui tutapitishwa na wapi. Kunaletwa watu ambao hatuwajui, wanaletwa masavea ambao hatuwajui. Sasa sisi tunakaa hapa nyumbani na hofu, na tukitaka ukweli mahakamani ili tupate haki yetu, mahakama pia inatuambia kwamba shamba si yenu. Sasa hii shamba ni ya nani? Ikiwa mzee wetu alikaa hapa miaka mingi toka mwaka wa 60 na toka mashamba, yani serikali haijapata uhuru mpaka ikapata uhuru ndio akaja wakagawanywa haya mashamba. Mahakamani tumekaa miaka 25 tunatafuta haki. Tuko na judgment tano, tuko na law court moja, tuko na za high court tatu, tuko na court of appeal moja, ambao zote hizo zinasema kwamba title ya yule bana inakataliwa, lakini haki yetu pia hatunaikatazwa. Sasa hatujui tukalilie wapi, ambapo mahakamani ndo kwenye njia kwamba ulie upate haki. Leo hii kila ukienda mahakamani inaenda kesi ikifika conclusion yake, majaji wanakuambia kwamba shamba si ya huyu wala si ya huyu. Sasa shamba ni ya nani?
Na hiyo kesi hii imekuwa na hilo tatizo, na tumekuwa kwa koti zaidi ya miaka 25 na tumehangaika kutafuta haki yetu, lakini haki yetu ndio hiyo tunahangaishwa. Yule bwenyenye mwenye hiyo title anasemekana hiyo title alipata kwa njia ambayo si ya haki na bado hapokonyi shamba. Sisi nasi pia shamba letu hatupatiwi. Sasa kilio chetu ni tunataka hii haki yetu, kwa sababu tumetafuta kwa muda mrefu na haki yetu hatuipati. Sasa tunacholilia serikali ama hiyo idara ya mahakama ni kwamba haki yetu sisi tunaililia hata leo tuipate. Kwa hivyo wazazi wetu walihangaika mpaka wakafariki, ndio watu tuliwazika hapa, na huyo bwenyenye hakuchukua hatua yoyote ya kwamba hao kwa sababu yeye yuko na title hao wazazi ili wasizikwe hapa, ikabidi wazazi wasizikwe hapa mpaka wa leo tuishi hapa, lakini hiyo haki ndio inatutatiza, hatuipati. Kwa hivyo tunaomba Martha Koome na rais wetu, Mheshimiwa Rais wetu aingilie kati jambo hili ili tupate haki yetu.
Tangu Kenyatta mwaka ule wa Kenyatta alipofariki ndipo naingia hapa, nikaja mkuta Charo Arua ndiye jirani wangu. Jirani wangu tukawa sote pamoja mpaka huyo bwenyenye alipokuja akataka mahali afanyeje, aweke mfugo wake, akaweka ule mfugo. Baada ya mwaka ndio akageuza akasema kuwa amenunua. Sasa tuko pamoja na mama hivi, twaingia kwa chifu twafukuzwa, twaingia kwa DC, twaingia kwa PC, makoti yote tukaingia na mama twafukuzwa, manake mama alikuwa hana pesa. Lakini tukiingia huko tukitoka, haya tuambiwa mama anaenda kwengine, akienda kwengine akija, haya mama ananijulisha, nimeambiwa hivi na hivi mwanangu, sasa tufanyeje? Haya tunaenda sote, tunaenda tufukuzwe tena, tunarudi hapo hapo. Twataka nini? Haki ya mama. Mama alihuzunika hivi hata mwisho baba akafa na mbele, alafu hata hakuwa na muda mrefu mama naye akafa. Kwa sababu ya nini? Wanataka haki yao. Kwa hivyo mimi nasema hivi leo basi, koti basi, koti iamue, itupe, iwape haki yao hawa majirani zangu, manake hata maendeleo yenyewe hapa hapana maendeleo kabisa. Kwa sababu ya nini? Kwa kesi kila mara kila mara wakitaka kuwa wasema basi vimeisha, wajavumbuliwa na usiku, matochi yazunguka mji mzima. Hata mama siku moja alilala nini na uchagani kwa sababu ya woga.
Kwa hivyo mi nasema vivi leo basi mahakama basi itoe uhakama uzuri mwisho, wapate haki yao nao wajiendeleze hapa nyumbani.
Mahakama
Charo Ruwa ndio akaanza kupita makotini huku na huku, akapita huku, akapita huku, akijua shamba Charo Ruwa ndiye mwenyewe aliyokanyaga shamba hili na hajauza.
Ndiyo, makotini na sijauza shamba
Lakini alishangaa kwamba shamba iliuzwa, kumbe yule jirani ndiyo amegeuza kuwa ni shamba lake. Sasa tulipojua sisi kama vijiji elders, tukataka kujua hii ilikuwaje, mbona huyu analalamika? Unaona, tulipokuwa sasa tunajaribu kuuliza, akawa hawezi kusema, naambia mimi sijakosana na mtu huyo, kwa hivyo hata siyajui hayo. Lakini tulipogundua kwamba Charo Ruwa anaudhika, ili mama alikuja kwangu kama mzee wa kijiji. Unajua mzee amekufa, lakini mimi nina uchungu sana na ile shamba kwa sababu sisi tumepokonywa. Kwa hivyo tutafanya nini? Nikamwambia sasa kilichobaki ni kuingia maofisi na makotini ili kwamba hiyo haki ipatikane.
na makotini.
Mama aliendelea kuenda makotini huku na huku na maofisi
Kibali cha bwenyewe kinakataliwa, lakini shamba hapewi mama.
kinakataliwa, lakini yeye shamba hapewi.
Kwa hivyo tunaomba mahakama itufanyie haki
Mpaka akasikia ile hali ya kuwa nitafanyaje mpaka nipate haki yangu. Mama hata akafa. Mama alipokufa alikufa akijua kabisa kuwa shamba letu baba alikufa mbele, alafu mama akaja akafa. Tulipoingia mji huu kwa hizo huzuni zilizopatikana, hilo swali lilibaki katika linaongelewa katika mji huu kwamba kuna shamba limeenda na sisi hatukubali.
na
Ndio wameendelea na koti, na kila akienda kwa koti uamuzi ukitoka unaambiwa shamba Charo Ruwa hana. Mwingine hana title, anaambiwa title yake ni mbaya, na Charo naye apate, Charo naye anaambiwa naye hana shamba.
alikataliwa ni mbaya,
Sasa ndio tunajiuliza shamba ni ya nani?
na kama koti iliyonyinywa kuamua haki
Twaomba koti mjaribu kuamua haki, kwa sababu haiwezekani watu wawili wote wawe hakuna ambaye ni mrongo.
mwenye shamba
Lazima iwe mmoja amekosea, mwingine ndio amepata ushindi. Twaomba koti katika Kenya hii, hasa Pwani, ibadilishe hii mambo zinazoendelea za kuoneana. Haki zetu, mashamba zetu hatupati tena, kwa sababu ukisimama na watu wenye pesa shamba letu limeenda.
napotea na unalikosa.
Kwa hivyo ndiyo shida ambayo iliyoko katika Kilifi, sababu za mashamba zetu zinachukuliwa na mabwenyenye. Twaomba koti, twaomba rais wetu na jaji mkuu wa huko Martha Koome, ingilia majaji wako wa huku chini, wanatuumiza, wanatuumiza.
Kabisa.
Hatuna haki. Kwa nini? Na sisi mashamba ni yetu, ndio tulianza nayo.